Tuliona tofauti kwa sababu baada ya kufika watu tuliokuwa tumehudhuria pale, ikafungwa kamba, tukawekwa kwenye uzio. Tulikuwa tunaona na sura zingine ngeni za watu wengine tofauti, kwa sababu ambao walikuwa wameshapiga kura katika vituo vingine tofauti walikuja tena kujumuika na sisi ambao si wakazi wa pale.
Wakati wanaanza kuhesabu kula wakakuta kuna kula nyingi zaidi ya 300 zimeshikamana zile kula, yani za mtu mmoja. Yule mwenyekiti aliyekuwepo akapata kula 252, yani tofauti ya kula 200 akawa amepitwa. Lakini matokeo yake ameandikiwa yule mwenyekiti aliyeshinda hatakiwi kuchaguliwa.
Hatukuwa na huru wa kuongea. Viongozi yani walikuja kama na matokeo ya kwao. Kila tunaloongea sisi halieleweki. Kura zilizopigwa sanduku, sisi tuliambiwa kwamba sanduku likae nyuma, si viongozi tukae mbele. Kwa sababu kuna mtu anakuambia kwamba si ndio wasimamizi wa uchaguzi, unataka mtusikilize.
Tumeona kwamba tuchague viongozi ambao wanaweza kutusaidia mbele, kwa sababu kiongozi ambaye alikuwepo kwa kule mbele kipindi cha nyuma tulikuwa tukipata matatizo hapa Sawima, maeneo haya Wachawaseme, tukimwita haonekani. Halafu siku ya kura aje kutuomba kura. Tuliona tubadilishe, tutafute kiongozi mwingine ambaye anaweza labda tukatoa shida zetu akatusikiliza.
Uchaguzi ulikuwa ni wa hujuma pasipo kujificha, na waliokuwa na hujuma ule uchaguzi ni katibu wa kata na katibu mwenezi wa kata. Wanatupa mzigo mzito mno. Uchaguzi unapofika, kuuza mtu ambaye hajachaguliwa na wananchi ni kazi ngumu mno. Waliangalie kwa macho mawili, na hasa kwenye hili eneo naweza nikasema kwamba wananchi waliokuwa viongozi awamu iliyopita hawahitaji kuwaongoza kwa sababu walikuwa hawakidhi matakwa ya wananchi.
Malalamiko kama watakuwa nayo basi hayakwenda katika njia sahihi, na mwisho wa siku hatujapokea taarifa yote. Na kama tungepata taarifa hiyo, naamini kama tulivyoshughulikia malalamiko katika maeneo mengine katika mkoa mzima, katika baadhi ya maeneo, ili kuhakikisha kwamba tarehe 1 ambayo ni siku ya mwisho kwenda kuchukua fomu, basi tunamaliza kabisa kila aina ya changamoto.